Leo tumekutana hapa kwenye kikao kazi ambacho lengo lake kubwa ni kufanya tathmini ya miradi ambayo inasimamiwa na REA. Miradi hii tunapata ufadhili kutoka wadau wa maendeleo ambao tuko nao, na tunakuwa na mikutano hii mara mbili kwa mwaka, na lengo ni kutathmini kuona mipango tuliyojiwekea kwa fedha ambazo zinatolewa na wao basi imefanyika na imefikia wapi, changamoto ni zipi na tunatatuaje. Kwa hiyo sisi kwa wizara kama wasimamizi wa taasisi za Wizara ya Nishati tunaridhishwa na utekelezaji wa miradi hii ya REA. Kwa hiyo ni kazi kubwa ambayo inahitaji ushirikiano wa sekta au wa taasisi mbalimbali za wizara. Kwa hiyo sio REA peke yao, lakini na TANESCO nao wanahusika katika kusimamia na wizara na yenyewe inahusika. Tunachowaomba wananchi ni kwamba hii miundombinu serikali inaitengeneza kwa gharama kubwa, kwao waitunze, kwa sababu wengine wanafanya uharibifu, wanachoma nguzo, wanaiba transformer au mafuta kwenye transformer. Sasa uharibifu ukitokea, serikali inabidi itumie fedha nyingine kurekebisha tatizo, na hizo pesa zingeweza zikaenda zikasaidia kwenye miradi mingine ya huduma za kijamii. Kwa hiyo sisi wote tuwe walinzi wa miundombinu hiyo ili isaidie. Kitu kikishatengenezwa basi kifanye kazi, serikali iweze kufocus maeneo mengine, kwa sababu mahitaji ni kubwa, ni makubwa sana nchi hii, na tunahitaji kupeleka miundombinu ya umeme na huduma nyingine za kijamii maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nawapongeza REA, wanafanya kazi kubwa sana, tutaendelea kuwasimamia ili kazi hizi ziweze kwenda vizuri.
Ni kweli kuna maeneo ambayo tumelegalega, ni kwa sababu baadhi ya wakandarasi wa nje na wa ndani hawakuwa wamejipanga vizuri, na kwa sababu hawakujipanga vizuri ndio maana wakaanza kuleta hata visingizio vya mvua kuwa kubwa na kuharibu miundombinu, COVID, vitu ambavyo katika utaratibu wa kawaida mtu ambaye alijiandaa vizuri katika miradi hii asingeweza kusema kwamba hiki ni chanzo cha yeye kushindwa kutekeleza utaratibu wa kimkataba. Na ndio maana kama mtagundua kwamba baadhi ya wakandarasi tumefuta mikataba yao kule Kigoma, hapa Arusha na Mwanza pia. Ni kwa sababu hiyo.
Mwelekeo ni mzuri kwa sababu wafadhili pamoja na Wizara ya Fedha wanapenda zaidi kwamba zile hela ambazo zinatolewa kwenye utekelezaji wa miradi zitumike vizuri. Kwa hiyo tumetembelea miradi na tumeona kwamba hizi hela ambazo zimetolewa na serikali pamoja na washirika wetu wa maendeleo zimetumika vizuri. Kwa hiyo ndio lengo la serikali ndio hilo, kwamba hela zinazotolewa zitumike vizuri, na hata washirika wa maendeleo wanapenda vifanyike vitu hivyo. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba kutokana na walichojionea tulivyotembelea miradi na wakati ukipita, tulipotoka Arusha ukipita unaona kabisa kwamba miradi hii imetekelezwa vizuri. Kwa hiyo tunatumaini kwamba wenzetu watatuunga mkono zaidi kwenye kutoa hela, na hata kwa Wizara ya Fedha pia tumefarijika kwa sababu kwenye miradi mingine utakuta utekelezaji unasuasua, lakini mradi wa REA almost kwenye walichopangiwa wametimiza kwa 80%.
Huko TANESCO anatoa huduma kuzingatia masharti yaliyopewa kwenye leseni, anatoa huduma kwa kuzingatia miongozo aliyopewa, anatoa huduma kulingana na sheria inavyosema. Lakini pia tunaangalia kwamba umeme huu unapofika huko majumbani, je, kukoje? Majumbani kule kumefanywa wiring na hawa mafundi wadogo au wakandarasi wadogo. Hawa nao pia sisi ndio tunaowapa leseni za kufanya wiring huko majumbani. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba wiring zinazofanyika zinafanywa na mafundi ambao tumewapa leseni zetu. Na hawa mafundi tunawapa leseni kwa kuhakikisha kwamba kweli wana mafunzo mazuri waliopewa na vyombo vyetu vya kitaifa vya kutoa mafunzo haya yanayohusiana na masuala ya umeme, ili pasiwe na matatizo yoyote baada ya umeme ukishaingia huko.
Kwa hiyo kama unavyojua kwamba huu ni mkutano wetu wa pili wa mwaka, na kabla mkutano huu wa leo tumeweza kutembelea maeneo mbalimbali kuangalia utekelezaji wa miradi ambayo ilikuwa inaendelea, lakini na miradi ambayo ya ujazilizi ambayo inatarajiwa kuanza hivi karibuni, ikiwa nia tu kumfikia kila Mtanzania. Kwa hiyo kimsingi tumeweza kuridhishwa na utekelezaji wa miradi hasa ile ya kupeleka umeme vijijini kwa wingi, na hata hii katika miradi ya umeme ya ujaziliziaji ambayo nadhani italeta maendeleo zaidi kwa wananchi wale ambao, kwa sababu wote tunapojua kwamba umeme ndio kila kitu.
Umeme ni maendeleo, kwa hiyo tunaamini kwamba kwa jitihada zetu sisi wadau wa maendeleo, kwa kushirikiana na Wakala wa Nishati Vijijini, kwa kushirikiana na Wizara ya Nishati na Wizara ya Nishati pamoja na serikali kwa ujumla, ile azma ya kupeleka umeme kwa kila sehemu itafikiwa.
Anza siku nyingi, hata kabla Wakala Umeme Vijijini tumeanza kusaidia sekta ya energy toka baada ya uhuru tu. Sweden iko pale na Sweden haijaacha kusaidia umeme, nishati, yani sekta ya nishati katika nchi katika miaka yote 60 karibuni sasa. Kwa hiyo tuna mategemeo kwamba kwa hizi juhudi tunazoziona na kwa jinsi maendeleo yanavyokwenda, tunaona ni muhimu kuendelea kuishika mkono serikali ili kuweza kuondoa maskini vijijini kama jinsi serikali yenyewe inapopambana kuendelea kuwaletea wananchi wake maendeleo. Tunafikiri sisi kama wadau wa maendeleo ni muhimu sana kama serikali ina uwezo kuzifanya hizi kazi, lakini itachukua miaka mingi. Lakini unapongeza chachu ya wadau wa maendeleo inasaidia kusukuma ile gurudumu kwa haraka sana. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu kuendelea kuisaidia serikali, lakini muhimu zaidi ni kuwapunguzia umaskini wananchi vijijini ili ilete maendeleo.
Tanzania bara ina vijiji 12,268 na mpaka tunavyoongea kufika Novemba hii jumla vijiji 9884 sawa na zaidi ya 80% tayari vimepatiwa umeme. Uwekezaji mkubwa umefanyika, zaidi ya shilingi trilioni 3 zimetumika ili kupata mafanikio hayo. Sasa kwa kawaida ni kwamba kama nilivyosema hapo awali, tunashirikiana na hawa wabia wa maendeleo. Kwa hiyo wamekuwa na wajibu wa kuona kwamba je, hizi fedha wanazozitoa zinafanya kitu gani? Na ndio maana tumekuwa sasa na katikati ya mwaka kwenye mwezi wa 5 na mwezi wa 6 tunakuwa na kikao, na vile vile mwishoni mwa mwaka tunakuwa na kikao. Madhumuni kabisa ni kuona kwamba tulipanga kufanya nini katika mwaka huu, tumefanikiwa katika lipi, tumekwama katika lipi, changamoto zipi ambazo tumekabiliana nazo katika kutekeleza hii miradi. Sasa tunazijadili kwa pamoja na tunapata njia ya pamoja ya kukabiliana na hizo changamoto. Mwelekeo wa REA kama nilivyosema kwamba tuna vijiji 12,268 na tulipewa kwamba vijiji hivi tuvikamilishe kufika 2021. Sasa hivi tuko zaidi ya 80%. Na sasa hivi tuko katika hatua za mwisho kabisa za kumpata wakandarasi watakaotekeleza vijiji vichache vilivyobaki hivi hapa. Kwa hiyo tunaamini kwamba kufika mwaka huu wa 21, mwishoni mwa mwaka huu 21, vitakuwa vijiji vyote vya Tanzania bara vimepata huduma ya umeme. Lakini vile vile sasa hivi tumeanza sasa vitongoji, kwa sababu vile vijiji vina vitongoji vile vile. Tanzania bara ina vijiji, ina vitongoji 64,395 na mpaka hivi sasa ni takriban vitongoji 28,000 ndio vina umeme. Kwa hiyo takriban 36 bado havijapata umeme. Na hivyo tayari tumeshaanza kusanifu huo mradi ili kusudi kwamba kuanzia mwezi wa fedha, mwaka wa fedha unaokuja Julai hii inayokuja hii, tunaanza sasa kwenda kitongoji kwa kitongoji ili kuhakikisha kwamba na vitongoji vyote na vyenyewe vinapatiwa umeme.